Hebu siku ya leo na mchana wa leo uliyefika, Mungu akusaidie, uombe Mungu akuumbie moyo usio wa kiburi ili uende mbinguni. Maana kama Musa aliyekuwa mpole kuliko watu wote, kwa sababu ya kiburi hakuona Kanaani. Aliyetenda, aliongoza Wanaisraeli, aliyetumia na Mungu kwa miujiza mingi sana, lakini kwa sababu ya tendo la kiburi tu hakuweza kuingia nchi ya ahadi. Kiasi gani mimi na wewe utendaji wetu haujafika katika kiwango cha Musa, ili tuone kiburi ni kibaya tukiogope. Angalia tu vile ambavyo mtumishi kama Musa hakuweza kufika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Tusome Mithali 11 mstari wa pili a.
Mithali 11 mstari wa pili a. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu.
Baba yetu, libariki neno lako, tuelewe kijapo kiburi katika maisha yetu, kinachofuata ni aibu. Hayuko aliyekuamini atakayeaibika. Ni andiko linalotufundisha wote tuliokuamini Yesu Kristo hakuna kuaibika, lakini kijapo kiburi, aibu inafuata. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe kanisa. Biblia inasema kila ameamini Yesu Kristo hataibika. Kwa hiyo wewe uliyemwamini Yesu Kristo, Mungu hakutegemei, hakutarajii ufike mahali ambapo kwa sababu yote, kwa namna yote uaibike. Lakini pale utakaporuhusu kiburi kiwe juu yako, aibu ambayo ni kinyume cha matarajio ya Mungu itakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuepukana kabisa na kiburi, kwa sababu ndicho hicho ambacho kimetuletea maafa yote ambayo leo tunapitia. Kilichomshusha shetani kutoka mbinguni ni kiburi, na aliposhuka hakutaka angamie peke yake, akamwingia mwanadamu kumshawishi, kumjaribu, ili na yeye awe na kiburi halafu akose kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na alifanikiwa. Kisoma Isaya 14 mstari 12 15.
Isaya 14 Isaya 14, 12, 15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe uliyesema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Ndivyo shetani alivyoazimia moyoni mwake kutaka kufanana na Mungu, kuweza kupaa kupita vimo vya mbingu. Kilichofuata ni kushushwa, maana yeye mwenye kiburi atashushwa. Mithali 29:13.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa.
Shetani alishushwa kwa sababu ya kiburi, kutaka kufanana na Mungu, na kwa sababu hiyo aliposhuka, Yesu asema alimuona akishuka kama umeme kutoka mbinguni, Luka 10:18. Yesu alishuhudia akishushwa, na aliposhuka kwa sababu ya kiburi chake hakutaka awe peke yake, kamwingia mwanadamu. Luka 10:18.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kiburi, ogopa kiburi, utashushwa. Kilimshusha shetani. Je, wewe hatungepaa katika namna yoyote ile kwenda juu sana? Epuka kiburi. Shetani alishushwa, na aliposhushwa Yesu Kristo anashuhudia Aliposhuka kuja duniani kamvamia mwanadamu. Angalia aliyompata mwanadamu kwa nguvu ya kiburi alichokuwa nacho. Mwanzo 3 tunaona ameshuka kaja duniani kamkuta mwanadamu ili na mwanadamu ashushwe, na kweli akashusha mwanadamu. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Tunaona vile ambavyo shetani akampanda sasa mwanamke, mwanadamu, roho ya kiburi kilichomshusha kutoka mbinguni, anapomwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Na yeye alitaka kuwa kama Mungu, naye anataka wanadamu awe kama Mungu, na mwanadamu naye akakubali, akaingia. Ndio mwanzo wa mateso tulio nayo. Ogopa kiburi. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kiburi hutangulia uangamifu. Kabla maangamifu, kabla mabaya, maovu, machungu hajakufika, hutangulia kiburi. Mithali 16:18.
Kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 18, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Yako maanguko pale ambapo roho ya kiburi, roho ya majivuno inaendelea kukuongoza. Roho ya kujiona ikiendelea, tarajia maanguko makubwa sana. Haya yalimpata Farao. Farao alipoendelea na roho ya majivuno na kiburi tele, tunasoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2. Tuangalie kiburi hutangulia uangamivu na roho ya majivuno kutoka bali hutangulia maanguko. Ilitokea kwa Farao aliyetaka aone kama kuwa ni Mungu. Kutoka mlango wa 5 mstari wa 2.
Kitabu cha Kutoka sura 5 mstari wa 2, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa ruhusa na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Wengi hata leo kiburi cha Farao kimewajaa, hamjui, lakini walimueleza huyo ni Mungu gani ambaye anataka wamwachilie. Mstari wa kwanza, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda kumwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Kwa hiyo Farao anajua ni nani, lakini anasema Bwana ni nani? Kiburi. Na kwa kufanya hivyo tunaona vile ambavyo jeshi lote la Farao liliangamizwa, maana roho ya kutakabari hutangulia maangamizo, na yalitokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.